Ajili ya jumuiya za watu wenye ulemavu. Na jumuiya za watu wenye ulemavu ni zile taasisi zote ambazo zisizokuwa za kiserikali lakini zinafanya kazi kwa niaba ya watu wenye ulemavu, zinafanya kazi kwa ajili ya watu wenye ulemavu, zinafanya kazi kwa ajili ya kutetea maslahi, fursa sawa na haki za watu wenye ulemavu.
Kwa lugha fupi tunaweza kusema kwamba kama tuna jumuiya kadhaa za watu wenye ulemavu, basi hapo ndo nyumbani kwao.
Kabisa.
Okay. Naam. Majukumu gani hasa mnayafanya?
Majukumu ya msingi ya shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu Zanzibar kwa maana SHIJUWAZA, kama ambavyo miamvuli mingine, jukumu la msingi inakuwa ni kuziunganisha zile jumuiya. Kwa sasa hivi SHIJUWAZA tunao wanachama wetu ambazo ni jumuiya za watu wenye ulemavu wapatao 12, na sisi tukiwa kama mwamvuli wao, jukumu letu la msingi ni kuwaunganisha, kuwa na sauti moja, kufanya utetezi unaoongea baina ya jumuiya, lakini vile vile kuwa na mwelekeo wa pamoja kama Disability Movement ya Zanzibar, ili ambayo itakuwa well organized na ambayo inaweza kuleta matokeo tunayoyatarajia. Kwa hiyo jukumu letu la msingi ni kuziunganisha hizo sauti. Labda mtu mwingine akisikia jumuiya anaweza asielewe moja kwa moja, lakini kimsingi Zanzibar zipo aina mbalimbali za ulemavu. Hao watu wenye ulemavu tofauti tofauti, kwa mfano watu wenye ulemavu wa ualbino watakuwa wanayo jumuiya yao, watu wenye ulemavu wa uoni watakuwa wanayo jumuiya yao, watu wenye ulemavu mwingine na mwingine watakuwa wanazo jumuiya zao. Kazi ya SHIJUWAZA ni kuziunganisha sasa hizi jumuiya, kuwa na sauti moja, kuzungumza lugha moja na kuwa na utetezi wa aina moja ili kuleta matokeo tunayoyatarajia.
Ni